Kwa mujibu wa kampeni za klabu ya Yanga mpaka sasa, Ladack Juma Chasambi ameonekana kuwa ni mchezaji anayewindwa sana na klabu ya Yanga licha ya kile kilichoweza kujitokeza kwenye mechi ya Singida Fountain Gate, lakini pia na klabu ya Simba Sports Club baada ya kuweza kutoka goli 1-1, huku Ladack Juma Chasambi akiweza kuwa na kuonekana kuwa ni man of the match kwa kuweza kutoa asisti licha ya kuwa na mapungufu yaliyoweza kujitokeza kwenye mechi hiyo kwa kuweza kujifunga. Lawama zimekuwa ni nyingi, mashabiki wa Simba wameweza kutoa lawama na kuona ni kama mamluki mchezaji huyu, lakini nikukumbushe na nikufahamishe kwenye nukuu ya mchezaji huyu Ladack Juma Chasambi kwa kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na aliweza kuonekana kabisa kwamba mchezaji anayemvutia sana mchezaji anatokea kwenye klabu ya Wananchi. Hivyo mashabiki na wadau wengi wakaona kabisa kwamba pengine huyu ni mtoto anayevutiwa sana na klabu ya Wananchi, ndio maana hata mapenzi yake na hata mchezaji ambaye kwake yeye anamuona ni kama role model ni mchezaji anatokea kwenye klabu ya Yanga. Sasa kwa kupitia pia nukuu ya afisa habari lakini pia na msemaji wa klabu ya Wananchi Ali Kamwe kwa kuweza kuzungumza na huku akiweza kutoa rai kabisa kwamba ni swala la muda. Kwa hiyo ndani ya dirisha kubwa la usajili kuna nafasi na kuna wakati mkubwa kabisa ambapo tayari uongozi wa Yanga unajiandaa kuweza kuivaa klabu ya Simba na kufanya mazungumzo na kijana mdogo ambaye anaonekana kabisa kama mapenzi yake na moyo wake upo kwenye klabu ya Wananchi. Na ni swala pia ambalo aliweza kulizungumza kwamba sasa hivi lawama zimekuwa ni nyingi sana, na pengine hata kocha Fadlu Davids alizidi kuwatoa hofu kwa sababu kitendo ambacho mashabiki wa klabu ya Simba wanachomfanyia mchezaji huyu kwa kuweza kumtia pressure na kuweza kumsema, pengine inaweza ikachangia hata yeye mwenyewe Ladack Juma Chasambi kufanya maamuzi tofauti. Kwa hiyo zile pressure za mashabiki wanazoendelea kumpa katika mitandao ya kijamii kwa kuweza kuzungumza Chasambi ni mamluki, Chasambi haipendi klabu ya Simba, inawezekana pia ikawa ni wakati mgumu kabisa wa Chasambi kuweza kuperform katika klabu ya Simba, hivyo inaweza kachangia zaidi kuto kucheza vizuri, na inaweza kachangia hata mwenyewe pindi anapokuwa uwanjani, basi pressure inakuwa inazidi, hata atakapoweza kukosea, maanake inaonekana kwamba yeye anafanya makusudi. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana ambao Chasambi kwa this time na kwa msimu huu ataupitia, lakini inaweza ikawa ni sehemu ya wazi kabisa yeye kufanya maamuzi na kwenda kwenye klabu ya Wananchi kutokana pia na aina ya pressure anayoendelea kupewa na mashabiki, uongozi, lakini pia na hata nafasi ambayo tayari kocha Fadlu Davids alizidi kuwaomba mashabiki wa klabu ya Simba kwamba watulize pressure. Hilo ni swala ambalo ni la kawaida na sio kwamba Chasambi ndio mchezaji wa kwanza kufanya tukio kama hilo. Ni wachezaji wengi sana ndani ya Afrika na nje ya Afrika ambao tayari walisha kukutana matukio kama hayo. Kwa hiyo ni swala ambalo tu kwa mchezaji mistake inapotokea ni makosa ya kibinadamu yanapotokea, manake ni swala tu la kumweka sawa na yeye mwenyewe aendelee kuwa na confidence ya hali ya juu pindi mechi nyingine zitakazokuwa zinaendelea kuchezwa. Kwa hiyo ni swala la muda, na nafikiri nikuachie uwanja wako uweze kuwa huru kabisa kuweza kudrop comment zako, ushauri, maoni kuhusiana pia na mchezaji Ladack Juma Chasambi ambaye tayari kwa sasa ameonekana kuwa ni maarufu midomoni mwa mashabiki wa klabu ya Yanga na soka la Tanzania kwa ujumla. Cha msingi tukutane kwenye comment na ni Hatuboi Media.